Samira mwanangu, hebu niambie hapa jinsi unavyoishi na mama yako, hmm? Mnaishi vizuri kabisa?
Mm?
Nimekuuliza kwamba mnaishi vizuri na mama yako?
Na mama?
Yeah.
Naishi vizuri tu.
Okay. Kwa mama anakulea vizuri, eh? Anakujali, anaonyesha upendo ule mkubwa kama alikuwa anakuonyesha mama yako, si ndio?
Ndio.
Kiukweli najisikia faraja sana kama mwanangu unaishi vizuri, basi mimi ndo furaha yangu. Na wewe kuhusu shuleni unaenda?
Naenda tu vizuri.
Mm. Basi sawa. Na hakuna kitu chochote ambacho utahitaji shuleni, labda kuna vitu vya kuongeza na nini?
Hakuna.
Mm. Basi sawa mwanangu, kaa ukijua kwamba babako anakupenda sana, sawa? Okay, sawa. Sasa kuna mtu kama anagonga, hebu kamfungulie.
Mama, nipo peke yangu, hapa si nyumbani tena. Sauti yako bado ipo kichwani mwangu.
Ah, sorry.
Ulikuwa ukiniambia usilie mwanangu, lakini
This is
Na mwanao.
leo machozi hayanisikii,
Lale ipo ndani, ile ipo ndani. Ah, ipo ndani. Sawa.
yanatoka bila ruhusa, moyo umechoka. Walikuja watu wakasema upumzike kwa amani, lakini mimi niliishi nikaanza kufa taratibu. Baba alibadilika, akaniletea mgeni, akasema
Sister, mimi nimekuja kama kawaida yangu, hela ya matumizi ya shule imeisha.
Mbona imekuwa haraka sana? Si nimetoka kukupa hela juzi tu jamani.
Ah, hela nimetumia, kuna kazi nimefanyia.
Hizo bajeti zako unazozipanga inabidi wewe unanishirikisha kwa sababu mimi nakuwa pia ninavyokupa hela nakuwa najua kabisa hii nimeitenga hadi muda fulani. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ngoja hapa nikupe hii pesa kidogo. Itakusaidia hizi siku mbili tatu. Then next week nitakutumia hela ya matumizi ya mwezi mzima.
Asante sana sister, nashukuru.
Mama, uko wapi? Furaha yangu ni we. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema? Kifo chako kimeacha mateso mengi. Njoo mama, njoo mama. Mm. Ah, Stepmother ananitesa, mama wa kambo hana huruma. Stepmother ani mama wa kambo ananipiga. Stepmother ananitesa, mama wa kambo hana huruma. Stepmother ani mama wa kambo ananipiga.
Mungu wangu nisaidie.
Una shida gani? He. Umeunguza nguo? Nakuuliza, umeunguza nguo? Hey. Umeunguza nguo ya mume wangu?
Samehe mama.
Umeunguza nguo ya mume wangu eh? Eh? Si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi ndo naonekana nimepasi nimeunguza, si ndio? Yaani umefanya makusudi. Si ndio? Kuja kufundisha adabu.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna issue gani? Nini tena? Eh?
Yaani mara ngapi nakuambia usifanye kazi ambazo hazikuhusu mwanangu, lakini mara ngapi?
Umefanya nini?
Yaani mume wangu kila siku naongea na Samira, namwambia asifanye kazi ambazo sio za kwake. Cheki sasa ameungua.
Haya, nikuulize sasa, wewe umeanza lini kupiga pasi?
Mama.
Umeanza lini kupiga pasi wewe?
Mama.
Kwa hiyo usikatazwe. Eh? Umekosa kazi, unataka ukae ndani ujisomee. Anakuambia upige pasi nani? Lakini nini? Kwa hiyo usikatazwe. Nakupa msala sasa hivi hapa. Hebu fanya nichukulie asali.
Sawa mume wangu.
Njoo hapa. Vitu vingine sio unapenda kufanya kwa ovyo ovyo bila kuambiwa. Njoo hapa.
Mama uko wapi? Furaha yangu ni wewe. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema?
Unatakiwa sasa upumzike. Hiyo dawa nilokupa ya maumivu itakusaidia. Sawa mwanangu? Mama atakuamsha ule. Sawa?
Unanipenda baba?
Eh, nakupenda. Kwani sikupende mwanangu?
Basi usikae mbali na mimi.
Mwanangu Samira, eh? Mimi nakaa mbali sio kama napenda. Ni kwa sababu tu majukumu ya kazi. Na hii yote nafanya kwa ajili ya kuhangaikia wewe. Sababu wewe ndio mtoto wangu pekee. Sawa?
Baba, basi fanya kazi kwa ajili yangu.
Sawa. Hamna shida. Usijali mwanangu, nitajitahidi kufanya hivyo. Lakini narudia tena, usifanye kazi tena. Kazi yako hiyo ni kusoma tu. Mama yako mbona anakupenda na anakupenda sana. Alafu umepata bahati sana. Unajua ni ngumu sana kumpata mama ambaye anaweza kukupenda ikiwa hajakuzaa. Lakini mama huyu anakupenda, anakujali, na hata alivyokukoromea pale sio kama amekukoromea kana kwamba eti labda anakuchukia, ni kwa sababu hataki wewe upate shida wala hataki uumie. Sawa mwanangu?
Sawa.
Ay. Pole. Ulale.
Mama uko wapi? Furaha yangu ni wewe. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema? Kifo chako kimeacha mateso mengi. Njoo mama, njoo mama. Ah, Step mother anitesa, mama wa kambo anauma. Step mother mama wa kambo ananipiga. Step mother anitesa.
Hello. Poa, inakuwaje?
Safi.
Niambie.
Sasa ndugu yangu, Kuna gari hapa imepakiwa hapo. Bosi amesema leo inabidi uje utoke usafiri hapo.
Yaani nashindwa kuelewa, yani gari imepakiwa, bosi anasema mimi ndo nisafiri kivipi? Yaani sijaelewa.
Yaani kuna gari tayari hapo imeshajazwa tayari mzigo. Kwa hiyo inabidi usafiri utoke uelekee Kongo.
Lakini mimi gari yangu sitakiwa ipakiwe kesho. Sasa inakuwaje leo tena naondoka? Kuna shida gani kwani?
Ah, ndugu yangu, si unafahamu bosi wetu mwenyewe huyo, bosi Kipengere huyo. Gari kama umerudi lini au unatoka lini. Ila kingine hapo, gari unayotoka nayo sio ya kwako. Gari ni ya yule jamaa, jamaa anaumwa. Kwa hiyo bosi ndiye ameamuru utoke wewe uende.
Kwa hiyo yani wafanyakazi wote kaona mimi ndo nafaa kuondoka na hiyo gari, si ndio?
Hapo sasa sifahamu, labda kutokana na ufanyaji wako wa kazi ndio maana bosi amevutiwa na wewe.
Sawa basi, poa, haina noma.
Poa poa poa.
Ah. Yaani mtu upumzike, yani unarudi, yani upate hata muda wa kurelax yani. Ah, hizi kazi zingine bwana hizi. Ah.
No. Mbona unaongea peke yako? Kuna issue gani?
Ah, unajua nini mke wangu? Nilipiga simu ofisini hapa. Nimwambia leo anatakiwa kuamsha gari.
Hmm? Yaani mtu umekuja tu jana afu leo tena uondoke.
Yaani nimechoka. Nimechoka huwezi amini mke wangu. Eh? Yaani hizi kazi zingine zingekuwa kama mtu una uwezo wa kukataa ningekataa tu. Nachoka, nachoka, yaani sipati muda wa kupumzika. Ah, nimerudi yani hata nilala siku moja tu nyumbani kwangu, tayari natakiwa kuondoka.
Kwa hiyo
Ah, sina jinsi tena, nitakuwa niende tu kazini.
Kwa hiyo uende basi ukaoge.
Ah, kuoga tena? Mimi nishaoga hapa mchana natosha tu. Nitaoga mbele kwa mbele tu. Wewe nipangie tu katika nguo zangu zile. Niangazie t-shirt yangu moja kwa sababu kuna ile jeans nyingine nyeusi nimeacha kwenye gari. Utaikuta huko. Sasa mimi nakutumia pesa hapo, sawa?
Kwa hiyo
Nitakutumia 400,000, ambao kwenye hiyo 400,000, 100,000 ni ya kusolve mambo yako tu madogo madogo kama wewe mwanamke, lakini hiyo 300,000 utafanya kwa ajili ya matumizi ya chakula hapa nyumbani kwa kipindi ambacho sipo, pia na kwa ajili ya kumpa mtoto hela ya shule. Sawa? Hapo ya kutumia hapo. Ah, tayari nimetuma. Sawa eh? Eh. Sasa mbona mnyonge eh?
Lazima nijisikie vibaya, yaani sina muda kabisa wa kuwa karibu na wewe. Ukija tu dakika 2 unaondoka.
Naelewa mke wangu, lakini hii ni kazi tu, acha nizichange change nizikusanye nyingi, bali nami nitaanza kuleta pose kama bosi. Sawa?
Aya, poa.
Haya, sawa tabaki.
Mama, uko wapi? Furaha yangu ni wewe. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema? Kifo chako kimeacha mateso mengi. Njoo mama, njoo mama.
Samira, Samira, amka mwanangu. Mwanangu, mimi sasa nimepata safari kidogo, Natakiwa niondoke, kwa nimekuja kukuaga.
Baba, unaniacha peke yangu.
Sio kama nakuacha peke yako, sina kuacha na mamako. Alafu mimi naenda kazini, sio kama labda naenda tuseme mambo haina faida. Naenda kazini kwa sababu naenda kukupambania wewe uweze kupata riziki na mambo mengine pia yaendelee.
Hujakaa hata muda mrefu.
Mwanangu, basi sawa, safari hii naenda kukaa siku hizi 3 tu narudi.
Kweli baba?
Ndio. Na cha kufanya nikiwa narudi na kununulia kuku mkubwa wa kienyeji.
Uongo tu.
Sikuongopei, na nataka nikija unamla peke yako. Sawa. Sasa sikia. Umeona hii? Hii ni pesa. Utatumia tu kwenye matumizi yako. Chochote utachukua, labda unatamani kukila kwa wakati huo, labda mama yuko mbali, basi unatoka pesa kako kidogo, unaenda unanunua. Unataka labda kununua kajuisi kidogo, ukiangalia mama yupo, unatoa pesa kidogo, unaenda kununua. Sawa?
Asante baba.
Sawa. Ila usome. Sawa mwanangu? Haya. Bye. Haya.
Mama, uko wapi? Furaha yangu ni wewe. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema? Kifo chako kimeacha mateso mengi. Njoo mama, njoo mama. Ah. Stepmother ananitesa, mama wa kambo hana huruma. Stepmother mama wa kambo ananipiga. Dunia imenitenga mama, dunia initazami tena.
Come on baby. Takumisa.
Rudi mama, kwani nyanya
Really?
Oh, bye.
sai umenicha.
Bye.
Kama kifo ni kupumzika, basi kije kinichukue nikamuone mama. Kilio na mateso ndiyo maisha yangu. Stepmother ananitesa, mama wa kambo hana huruma. Stepmother.
We Kibwengo! We Kibwengo! We Kibwengo, hebu njoo hapa haraka. Hapa sio hotelini. Hapa ni kama jela. Na wewe ni mfungwa wangu mimi. Unanisikia? Nilivyokuwa nakuita muda wote ulikuwa
Chumbani.
Kwa nilivyokuwa nakuita ulikuwa unisikie? Haya, pesa za baba yako ziko wapi?
Chumbani.
Haya, kalete. Fanya haraka.
Mama, uko wapi? Furaha yangu ni wewe. Kwa nini Mungu alikuchukua mapema? Kifo chako kimeacha mateso mengi. Njoo mama, njoo mama.
Nitenga.